Na malalamishi ya Wakenya kuhusu huduma duni miongoni mwa masuala mengine katika afisi nyingi za serikali nchini bado hayajashughulikiwa licha ya serikali kubuni mikakati mbalimbali ya kupambana na matatizo hayo. Hayo ni kwa mujibu wa ofisi ya kisheria ya utawala maarufu Ombudsman, ambayo sasa imeanzisha kampeni kabambe ya kushirikisha kaunti zote katika juhudi za kuhakikisha wananchi wanapata haki bila kudhulumiwa. Nzomo Wanja anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Kilifi.
Zungumza katika kaunti ya Kilifi baada ya kikao na gavana wa Kilifi Amason Kingi, mwenyekiti wa tume hiyo Florence Kajuju amefichua kuwa hatua hiyo imechangiwa na ongezeko la malalamishi kutoka kwa wananchi dhidi ya maafisa wa serikali. Kulingana na Kajuju, jumla ya visa 800,000 vimeripotiwa kwa tume hiyo tangu kubuniwa kwake humu nchini. Mwenyekiti huyo ameelezea kwamba malalamishi mengi yanayoripotiwa katika tume hiyo yanahusu uzembe miongoni mwa maafisa wa serikali sambamba na wananchi wengi kufukuzwa kazi bila taratibu kuzingatiwa.
Malalamishi ile inakuwa mingi ni juu ya kukosa kupewa huduma na wafanyikazi wa serikali. Saa zingine tunaona raia wanaenda hata kuomba identity card, kuomba birth certificate, kuitisha hata ni kama ni death certificate ama driving license ama hata passport. Unakuta ya kwamba wale watu wanafaa kuwatengenezea hizi documents hawafanyi kazi vile inafaa, ama hata kama wanafanya kazi wanachelewa kupeana. Wengine wanataka kusafiri, wameomba passport, hawapewi passport, pengine wako na mgonjwa. Unaona hiyo sasa ikichelewa hata ile mpango ulikuwa nayo ya kusafiri inaharibika.
I'm the chair of the legal committee at the COG, and I'll make sure that this particular model law is given emphasis at the COG level so that all counties pass it at the same time.
Tayari tume hiyo imezuru kaunti mbalimbali nchini kuweka mikakati ya kisheria kuhusu utoaji huduma miongoni mwa maafisa wa serikali kwa wananchi.
Tumetembelea kaunti mingi sana katika nchi yetu ya Kenya na bado tunaendelea kutembelea. Tumeshaenda Laikipia County na governor wa Laikipia County ameshaanzisha ile program ya kuhakikisha kwamba wametengeneza the County Access to Information Act.
Baada ya kupata sheria hii ilibidi tuiweke kwanza mpaka pengine kanuni hizi zibadilike ili tuwe na uwezo wa kuleta baraza ili wananchi wachangie, tuchukue mchango wao na tuweke katika sheria hii, ndipo ianze safari ya kwenda bunge Kilifi na kupitishwa.
Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanja.